Kabisa, kwa sababu hii maendeleo inakuja kusaidia.
Kwingineko, wanawake katika kaunti ya Mombasa wamehimizwa kujiunga na vyama vya ushirika ili kujikomboa kutoka kwenye lindi la umaskini. Akizungumza kwenye hafla iliyowaleta pamoja zaidi ya wanawake 600 katika eneo la Jomvu, mshauri wa rais katika masuala ya kisiasa Karisa Nzai alishikilia kwamba vyama vya ushirika vitawawezesha wanawake kufaidika na rasilimali kutoka kwa hazina ya serikali kama vile fedha za hasla na hazina ya uwezeshaji wa vijana na wanawake badala ya kutegemea misaada isiyoendelevu kutoka kwa wanasiasa.
Washika mkono katika hivi vikundi vya kina mama, tuhakikishe wanapata pesa za kujimudu katika maisha yao na vikundi vyao, mambo ya matangi ya maji, wale ambao wanataka kufanya nini. Lakini dada yangu Milly amekuwa akizungumza swala ambalo pia limenipendeza, kwa sababu wengi katika vikundi wanaofaidika ni watu watatu, lakini tumekuja na mfumo wa sako ambayo itawasaidia wao wenyewe kuwa na pesa zao. If they can save only 20 bob kwa mwezi ni shilingi 600, na wako wamama 100, hiyo pesa itakuwa ni nyingi ambayo inaweza kuwasaidia.
Kiana na yeye kwa sababu wamama wengi wanalalamika kuhusu ya pesa. Hata wakipatiwa hiyo pesa 50,000 haiwatoshi kwa sababu kikundi wako 100 ama 50. Lakini Mheshimiwa Karisa Nzai tumeamua afungue sako ya kina mama Jomvu constituency, ambayo hiyo sako kila mama atapeana 20 bob per month ni 600, ambayo hiyo sako mama atakopeshwa pesa na hiyo pesa yake na itasaidia mtu mwingine, kuliko hizi za vikundi wanaofaidika wengi huwa ni chair lady, secretary na treasurer. Wanawatumia hao mama kubenefit wao, na vikundi vingi vinabuniwa, vingi ni corruption. Utaona pesa zapitia kwa waheshimiwa, vikundi vingi vimewekwa, vikundi vimewekwa vya family. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Karisa Nzai, tutafanya kazi pamoja.
Sasa tunajaribu kuleta makundi ya kina mama, vijana na hata wababa kuhakikisha kwamba tunawaanzishia mradi wa moja kwa moja ili wapate pesa ambazo watazisikia kwa mifuko yao. Mbali na uchumi kuendelea, tunajaribu kuhakikisha kwamba kila mtu wa ngazi ya chini yeye pia atasema uchumi umeendelea kwa sababu pesa ziko ndani ya mfuko wake.